Kumbe kuna mtu unaweza kumtendea mabaya, kumbe muujiza wako uko kwake kabisa. Kumbe kuna mtu unaweza kumtendea mabaya, muujiza wake uko. Unaweza kumsema mabaya, kumzungumza mabaya, kumbe kesho yenu ina uhusiano. Kuna watu ambao kesho yako ina uhusiano. Mungu atakupitishia kwa mtu, utakutana na mtu, utapewa kazi na mtu. Kuna mtu, Mungu anafanya kazi kupitia watu. Kuna mtu anajisikia tu akupe kazi. Kuna mtu anajisikia tu akulipie ada ya shule. Kuna mtu anajisikia tu akupe mtaji. Kuna mtu anaweza kukuunganisha na watu. Huyo kumbe muujiza wake ulikuwa kwangu. Uwe makini. Mungu huinua watu akitumia watu. Kuna mtu mahali ambaye wewe unamsubiri na Mungu atakuletea kwa wakati wake. Sawa sawa, eh? Unaona, mwalimu mimi alinifundisha. Alitufundisha wanafunzi wengi, tulikuwa kama wanafunzi sijui 32. Lakini ambao tumebaki tuna uhusiano na mwalimu ni mimi na wenzangu kadha wa kadha, si watatu. Wengine wote, wengine sio wachungaji. Walisoma lakini sio wachungaji. Kumbe Mungu anaweza kutumia watu. Nilikwambia, unakumbuka nilikwambia kwamba nilikwenda Uganda kwenye conference, nikatoka kule nimepewa gari, unakumbuka? Ni huyu hapa aliyeipa gari wakati ule. Unakumbuka nilikwambia kwamba tulikuwa kwenye conference fulani alafu nikapewa gari, wenzangu wakawa wanapewa gari. Mungu akitaka kufanya jambo anaweza kumtumia yeyote. Huyu sio dada, ana miaka mingi kuliko mimi, karibia mara mbili. Usifikiri ni dada, ameolewa. Mume wake alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi kule kwenye nchi ya Norway. Kwa hiyo usifikiri ni mdogo ukasema nataka nichumbie. Hakuna kuchumbia hapa. Ni mtu mzima na familia yake na watoto wakubwa kuliko mimi, wanakaribia na mimi. Useme baba, nimeonyeshwa. Nenda Tarime au Shirati utaonyeshewa kule. Sasa Mungu amenionyesha kabisa hapa. Sawa sawa, eh? Mimi namheshimu kama mama. Kwa hiyo usiseme kwamba nimeonyeshwa mama yako, ana baba. Sawa sawa. Sasa nataka tuombe pamoja. Maombi yangu leo, Mungu akuonyeshe mtu ambaye muujiza wako umeungana naye. Mungu akuongoze mpaka kwa mtu ambaye muujiza wake umeungana naye. Sasa unajua kilichotokea. Unakumbuka mimi sasa nimemaliza ile miaka miwili sijalipa deni. Sasa nimekwenda kuhubiri kule Uganda sasa. Huyu dada sasa anakwenda Norway. Nikamwambia akanipa gari Nissan. Sasa nilipofika hapa mimi na gari Nissan, nikamfuata yule mwenye kiwanja hiki nikamwambia, wewe mimi sijakulipa hela milioni 40 unanipeleka mahakamani, si nikupe gari hii? Akasema leta, leta. Kwa hiyo mimi nikampa gari, au Mchaga yule alikuwa mkorofi, nikampa gari, namwambia sasa kwenye milioni 40 tupunguze ngapi? Anasema milioni 6, gari mpya. Nikasema sawa, tukapunguza. Kwa hiyo Mungu akanifungulia mlango, tukaenda tukalipa deni mpaka leo tukawa tulishamaliza. Unaelewa? Ningesema hiyo gari niendeshe tu usingekuwepo. Mungu akitaka kukuinua anakupa kibali kwa watu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Mungu anakupa kibali kukubalika. Lakini unapokubalika mbele ya watu, tabia unaitengeneza mwenyewe. Mungu hakupi tabia, unatengeneza mwenyewe. Nijifunze kuwa mwaminifu, nijifunze kuwa mpole, nijifunze kuwa mkarimu, nijifunze kuaminika, Nijifunze kurudisha chenji. Yale mambo ya chenji unasema nimekuletea ule mzigo chenji, kumbe ilibaki hii hapa. Tabia inaweza kukuharibia. Unaweza kuwa na kipawa kikubwa, lakini tabia inaweza kuharibikia. Watu wengi sana tabia zimewafungia milango. Una vipawa, una vipaji, una urembo, lakini tabia inakufungia milango. Jifunze kuwa karibu na Roho Mtakatifu, kujenga tabia njema, tabia ya uaminifu, tabia ya upole, tabia ya kuvumilia, tabia ya kustahimili. Kuna wakati mwingine unakosewa na mtu, hata lile jibu unalotaka kujibu, tafakari kwanza. Unaelewa eh? Tafakari kwanza. Hata yule unayemwona mdogo kuliko wote, kesho inaweza kumbutua akawa mkubwa kuliko wote. Hata yule unayemwona leo anatembea kwa kuchechemea kwa sababu ya ugumu wa maisha, kesho anaweza kuwa bouncer. Yule ambaye hana pa kukaa, Daudi alikuwa anakaa pangoni na polini, akageuka kuwa mfalme wa Israeli. Kesho imeficha mambo yasiyoweza kutabirika. Kesho yako ni kubwa kuliko leo yako. Nasema kesho yako ni kubwa kuliko leo yako. Sikilize, nakwambia kesho ni kubwa kuliko leo. Haijalishi unapita wapi, haijalishi utafika wapi, haijalishi nani hakupendi, haijalishi wangapi wanakuchukia. Kesho yako inaweza kubadilika katika umri wowote, miaka 70, miaka 75, miaka 80, Mungu anaweza kufanya. Jifunze kujenga uaminifu, kuwa na tabia nzuri, kujiaminisha zaidi, na utastaajabu. Hata wale, kuna wakati mwingine inahitaji uvumilivu. Kuna wakati mwingine kuna mtu atakuudhi sana, unatamani, na bahati mbaya ukimtukana mtu huwezi kuyarudisha yale maneno. Ukikasirika nyamaza kimya, kwa sababu huwezi kujua yule mtu unayepambana naye anaweza kuwa ndio msaada. Mimi nimejifunza miaka mingi iliyopita, watu wengi hata kama umekasirika, zungumza kwa staha. Ameniudhi, lakini zungumze naye kwa staha, kwa sababu kuna siku Mungu anaweza kumtumia kunivusha. Akikataa huvuki. Nikupe mfano? Nikupe mfano? Nikupe mfano? Sauli alikuwa anakwenda Damasko kuwatesa watakatifu. Njiani nuru ikamtokea, akaanguka chini, akawa kipofu. Alipokuwa kipofu, Yesu akamtokea mtu mmoja, jina lake anaitwa nani? Anaitwa nani? Hanania. Akamwambia Hanania, kuna mtumishi wangu anaitwa Sauli, yuko kipofu mahali, ukamwombee. Hanania akasemaje? Ah, we huyo namjua, nikamwombee Sauli? Aku namjua. Hapo alipo ana barua kutoka kwa Mafarisayo awaue watu waliookoka, na hata huo upofu ni janja tu, siendi. Yaani Mungu anataka kumtumia mtu, mtu amekataa kwa sababu ya tabia za nini? Sauli, mtu kakataa, mpaka Mungu kaanza kumwambia nimemchagua awe chombo chema hivi na hivi, alibebe jina langu. Hey, Hanania, Mungu anamwambia kweli kweli Sauli, basi unaona ugumu ule. Kwa hiyo kuna kina Sauli hapa. Kuna mtu anataka kutumwa akupe mtaji, lakini kuna mambo fulani fulani ulishaharibu kitabia. Kuna mtu anataka kutumwa akulipie ada ya shule, lakini kuna mambo fulani fulani ulishaharibu. Kuna mtu anatakiwa akutume akushike mkono, lakini kuna vitu fulani umeshaharibu. Mpaka akiambiwa huyu hapana, huyu hapana, hapana. Na Mungu hawezi kufanya kazi mwenyewe, huwa anatumia watu. Mungu anaona sasa hakuna mtu wa kumtumia. Kunguru akikusemesha utakimbia. Ukisemeshwa na paka utajua ni wachawi. Mungu akusaidie ukutane na mtu atakaye kuinua kwa jina la Yesu.